Shangilie Yesu, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Makofi hayatoshi kwa Yehova. Haleluya, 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 haleluya. Sijasikia shangwe na vigelegele kwa ajili ya neno la Mungu lenye uzima, taa la roho wa leo.
Amen. Amen.
Amina. Uko tayari kupokea?
Amen.
Uko tayari kuliona wingu?
Amen.
Uko tayari kuiona nguzo?
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu yeye ambaye Roho Mtakatifu amemwandaa kwa ajili ya neno ya uzima siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu Renatus Mwakie, piga makofi wakati anapanda kwenye ibada hiyo. Roho wa Bwana yu juu yake. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale wasiofahamu, majina yangu naitwa Renatus Mwakie Jambo. Ninayo furaha sana kwa kupata nafasi hii ambayo ni nafasi ya kipekee kabisa, nafasi adimu ambayo Mungu amenikubali kusimama mbele za wana wake kwa ajili ya kuitoa neno la Mungu au chakula cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kuiangalia maneno ya Mungu au kujifunza neno la Mungu ambalo Mungu wetu wa mbinguni imempendeza ya kwamba kinywa changu kilitamke neno hili ili nanyi muweze kupokea. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu Mtakatifu ashuke ndani yangu ili niweze kuyanena maneno yako. Nahitaji Roho Mtakatifu ashuke ndani ya watoto wako pia ili wapate kulipokea na wapate kujifunza kupitia uongozi wako Bwana. Ninakushukuru nikiamini ya kwamba wewe Mungu utakuwa pamoja na sisi sote. Ninakataa ile roho chafu anayeweza kuingia ndani ya mawazo ya watoto wako ili wasisikize neno. Ninakataa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Isipokuwa nakaribisha uwepo wako uwe ndani yetu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia habari za Mtume Paulo ambaye alikuwa akiwasihi wanadamu, akiwabembeleza wanadamu ili wajue jinsi gani ya kuweza kunyenyekea mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Mtume Paulo huyu anafananishwa na kiongozi mmoja ambaye aliwahi kuwa kiongozi katika nchi yetu ya Tanzania akiwa ni waziri. Paulo huyu yeye alikuwa akitembelea makanisa au akitembelea nchi au vijiji, lakini pale alipokuwa akifika kwenye kijiji kile alikuwa akikutana na watu, walikuwa akiingia kwenye kundi la watu, anakaa katikati yao, akikuta wanafanya mambo fulani, basi na yeye anajichanganya humo, anakuwa kama wao. Alikuwa akifanya hivyo akiwa na maana ya kwamba ili aweze kuwapata. Alikuwa akiyafanya wanayoyafanya, lakini baadaye alikuwa akiwageuzia kibao na kuambia habari njema za ufalme wa Mungu. Sema amina. Ndivyo anavyofananishwa na kiongozi mmoja ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa nchi hii, alikuwa ni waziri kama miaka ya 90 hivi. Kama unaweza kukumbuka, alikuwa anaitwa ni Yatonga ya Agustino Lyatonga Mrema. Huyu mwanaume huyu Kipindi hicho alipokuwa ameshika nafasi ya waziri kwa muda fulani, nchi yetu ya Tanzania hii ilikuwa imejaa majambazi sana ambao walikuwa ni wahalifu katika nchi hii. Lakini ili aweze kuwapata, alikuwa mchana kama huu anaenda kazini, anakuwa kwenye ofisi zake, anafanya mambo yake, lakini ikifika jioni kwenye mida ya saa 2 ameshamaliza kazi za ofisini, basi unakuta amevaa pensi, anaingia mitaani na yeye anajichanganya na vijana kwenye vijiwe, anakuwa kama kijana ambaye na yeye ni msela msela ndani ya vijana wale. Anakaa kwenye kijiwe, anasikiliza historia zao, anasikia jinsi gani wanavyozungumza, wanavyoongea, wanavyopanga tactics za kwenda kuiba. Haleluya! Akishapata taarifa hizo, basi hawajui ni jinsi gani amewatoroka, anaondoka, anaenda kutoa taarifa sasa kwenye wazee wa kazi kwamba sehemu fulani wako hivi, wako hivi, wako hivi. Haleluya! Alikuwa akiwapata kwa njia ya kujichanganya changanya na wao, basi wale wazee wa kazi wanakuja wanawavamia wale watu, wanawatia nguvuni, tayari wanakuwa wamepata shida. Sasa huyu Mtume Paulo ili aweze kuwapata hawa watu ambao walikuwa hawamjui Mungu, hawajui jinsi gani wanyenyekee mbele za Bwana, naye pia alikuwa akifika sehemu anajiingiza katika kundi lile, basi akikuta wanasuka kipindi hicho, na yeye alikuwa anaamua anakuwa kama msukaji. Akikuta labda sio wanafanya nini, basi na yeye anakuwa kama wao, lakini baadaye anawageuziia kibao, anawauliza habari za Yesu, anawaambia habari za Yesu, wanamshangaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa habari hizi tutakwenda kuziangalia katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi sura ya 12 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili tu. Haleluya. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili tu, kitabu hiki cha Warumi, lakini kitatupa maana fulani kuhusu maisha yetu tuliyonayo kwa kipindi hiki.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu.
Warumi sura ya 12, Biblia inasema hivyo kweli?
Samahani, nimesoma mstari wa tatu. Mstari wa kwanza unasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio.
Mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Habari hizi za Mtume Paulo katika kitabu hiki cha Warumi, niombe kwanza uandike vitabu hivi kwa mfululizo, alafu tutaenda kitabu baada ya kitabu kingine ili tuweze kumpata vizuri. Unaweza ukaandika Warumi sura hiyo ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu uchukue Petro wa kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 5 na Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana 4:24. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko haya matakatifu sura hii ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, jambo kuu kwetu sisi kwa siku hii ya leo, Ni maisha mapya katika Kristo. Haleluya. Maisha mapya katika Kristo. Hili ndilo jambo kuu ambalo tutatembea nalo katika mstari yetu hii miwili. Mtume Paulo aliwasihi hawa watu wa Rumi, tena kwa kubembeleza kabisa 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 kabisa. Tukisoma huu mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu. Haleluya, haleluya. Itoeni miili yenu iwe dhabihu ambayo ni dhabihu iliyo hai tena takatifu. Aliwabembeleza hivyo baada ya kuona maisha yao hawa Warumi yalikuwa ni maisha ambayo hawajui Mungu, wameshindwa kumtumikia Mungu, wamekuwa na mambo ambayo hayapendezi Mungu. Akawaambia kwamba itoeni miili yenu, acheni kuitoa miili yenu kwa mambo ya kidunia, acheni kuitoa miili yenu kwa mambo ya anasa, itoeni miili yenu kwa Mungu iwe dhabihu. Hii ndiyo inayoweza kuwa ibada yenu. Haleluya! Hilo ni neno la Mungu alivyokuwa akiwasihi tena kwa kuwabembeleza kwamba kwa huruma yake Mungu. Mstari wa pili aliendelea kuambia kwamba katika mstari wa pili aliendelea kuambia kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu. Akamwambia kwamba hiyo ndiyo ibada yenu. Haleluya. Aliposhuka hapa akamwambia kwamba baada ya kuwaambia kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu, ili waweze angalau kufunguka akili kwamba hii miili yetu itoe kama dhabihu ni kwa namna gani sasa. Aliwaambia kwamba wala usifuatishe namna ya dunia. Kwa hiyo nataka kuambia hivyo kwamba ufuatishe, utoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Halafu akwambia kwamba usifuatishe namna ya dunia hii. Lazima hapo ukumbuke wazi kwamba huyu ananifundisha ili nifanyeje. Kumbuka kwamba andiko letu hili, jambo kuu ni maisha mapya. Katika mstari huu wa 12 ndipo ametuambia kwamba katika mstari huu wa pili ndipo ametuambia kwamba usifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe. Haleluya, mugeuzwe. Yaani mtoke kule mlikokuwa, yale mliokuwa mkiyafanya ambayo yanaifurahisha dunia, ambayo yanaipendezesha dunia, basi mgeuzwe sasa, ili miili yenu iweze kuwa dhabihu. Msiendelee kuitumikia dunia, basi mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Haleluya, na kufanywa upya nia zenu. Kumbuka tunatakiwa kuwa na maisha mapya ndani ya Kristo.
Kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana na kugeuzwa ukafanywa upya nia yako ile uliyokuwa nayo ambayo haipendezi machoni pa Bwana, nia yako ile iliyokuwa ikipendeza dunia, kwa sababu ametuambia kwamba tusifuate namna ya dunia inavyoenda. Utakuwa na maisha mapya katika Kristo ukikubali kuachia mwili wako kwa dhabihu mbele za Bwana, ukikubali kugeuzwa nia yako, ukaacha kuyafikiria fikiria mambo ya dunia, ukamfikiria Mungu wako tu, utakuwa na maisha mapya katika Kristo. Haleluya. Tamani sana kugeuzwa, kufanywa upya katika nia yako hiyo ambayo uliitumainia katika kipindi ambacho wewe ulikuwa hujatambua kwamba kumbe dunia ni mbaya. Haleluya. Haleluya. Tamani sana kufanya mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Tamani kupata nafasi hiyo kabisa. Mungu akujalie mwili wako ufanye kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Ukubali kugeuzwa upya nia yako ili umtumainie huyu Yesu, ili umtumikie huyu Yesu. Nia yako isifikirie tena yale mambo ya dunia. Wapo watu ambao tumekuwa tukija huku kanisani kwa kufuata tu kama desturi, lakini hatutaki kubadilika, hatutaki kubadilisha nia zetu, hatutaki kuachilia miili yetu kuwa dhabihu mbele za Bwana. Huyu Mtume Paulo aliwasihi kwa kuwabembeleza. Leo sasa huyu Mtume Paulo anatusihi sisi, anatubembeleza sisi ili tuweze kuachilia miili yetu iwe dhabihu mbele za Bwana, tuweze kubadili nia zetu, nia zetu tukaziweke katika nafasi ya upya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tuangalie huyu Petro, naye anatueleza nini? Aliwaeleza nini hawa katika kitabu cha Petro? Huyu Paulo alivyowaandikia hawa waliokuwa katika kitabu hiki cha Petro, maana aliangalia ni jinsi gani wanavyoenenda, akalazimika kuwaandikia barua ili na wao waweze kubadili nia zao. Kabla hamjaisoma hii Petro wa kwanza, hebu tuangalie Efeso. Efeso sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, na mfanywe upya roho zenu, roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Mkauvae utu mpya ulioumbwa kwa mfano, kwa namna ya Mungu. Sikiza nikwambie, anapokuambia kwamba uvae utu mpya kwa namna ya Mungu, anayo maana kubwa, kwa sababu Mungu mwenyewe kabla hajakuumba kwanza waliweza kushauriana kwa kukubaliana kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa na maana ya kwamba kila unayoyafanya na wewe hebu yafanane na Mungu, kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni ni mtakatifu. Je, kwa nini wewe usio mtakatifu na Mungu alikuumba kwa upendeleo ili wewe mtakatifu? Kwa hiyo neno la Mungu bado linatusihi na kutuambia kwamba tubadili nia zetu, tuvae utu mpya, tuvue ule utu wa zamani Ule utu wa kale, ule utu wa kidunia, tuvae utu wa kimungu ili tuweze kufananishwa na huyu Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu jaribu kumuuliza jirani yako kwamba umeshakuwa na maisha mapya? Amekwambia bado. Nimeona Vanessa ametikisa kichwa, kumbe Esther bado. Muulize tena, muulize kwa ujasiri, wala usiogope kumuuliza. Maana tunahitajika sasa kubadilisha nia zetu. Kama yukwambia kwamba hajabadilisha, basi mshauri. Mshauri kabisa abadilike, aweze kuvaa utu mpya, akawe mpya katika Kristo. Abadilishe nia yake. Neno la Mungu limetuambia kwamba tubadili nia tulizokuwa nazo, tuvae utu mpya ambao ni wa namna ya kimungu, sio wa namna ya kidunia tena. Kwa hiyo kama amekwambia kwamba yeye bado, jaribu kumshawishi. Na kama wewe pia na wewe bado, shawishianeni nyie nyote kwamba tunapaswa sasa kubadilika, tuwe na utu mpya. Katika mafundisho ya asubuhi mwalimu ametufundisha kuwa na imani iliyo kamili. Sasa imani hiyo sijui itakaaje na huku wewe hujakuwa na utu mpya. Ukiwa nayo ile imani ambayo umefundishwa kwa siku hii ya leo asubuhi, naamini ya kwamba hata huu utu mpya utakuwa nao, kwa sababu unaamini pia wazi kwamba nikishabadili nia yangu nikamfuata huyu Yesu Kristo, basi nitakuwa katika hali ya namna ya kimungu. Msifuatishe namna ya dunia. Nafikiri tunafahamu wazi kwamba dunia hii ina mambo gani. Dunia ina mambo mengi ambayo yanapendeza machoni pa mwanadamu, na ndiyo yanayotupelekea tusiweze kuona uso wa Mungu sawa sawa. Dunia hii. Lakini Mtume Paulo bado anaendelea kutushawishi na kutushauri kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Lakini wewe uliye mlokole, bado namna ya dunia unaiona kwamba kwako inapendeza, ambapo umeshauriwa kwamba usifuatishe namna ya dunia hii, bali ugeuzwe, ufanywe upya nia yako ambayo ulikuwa ukiangalia mambo ya dunia unaanza kutamani, unapendezwa nayo, unahitaji kuyafuata. Lakini sasa ukikubali ukageuzwa nia yako upya, haya mambo ya dunia tena hayatakuwa ndani yako. Katika mawazo yako, katika moyo wako utakuwa umeepukana nayo. Tamani kugeuzwa nia yako ile ambayo ilikuwa ikitamani mambo ya dunia. Fanywa upya, maisha mapya katika Kristo. Ndivyo tunavyotakiwa kuishi sisi wana wa Mungu ambao tumekubalika mbele za Bwana. Efeso ametuambia kwamba, aliwaambia kwamba katika kitabu cha Efeso aliwaambia kwamba mkavae utu upya, mkavae utu mpya ambao unafanana na namna ya Mungu. Mtu mwanadamu aliyevaa utu upya, mwili mpya, ina maana amebadilika katika tabia zake. Amekuwa na tabia za kimungu, amekuwa na tabia za adabu, amekuwa na tabia za utii, anabadilika na matendo yake yanakuwa ni matendo mema yaliyo matakatifu, ambayo yanafanana na matendo ya Mungu mwenyewe, Mungu ambaye ni mtakatifu siku zote. Unapoambiwa kwamba uwe kwa namna ya kimungu, ina maana natakiwa mambo yako yawe matakatifu, yawe masafi, usiwe na mchanganyo tena wa kidunia. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuwa ametuambia kwamba muvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, anatukumbusha lile andiko ambalo liko katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ambayo inasema kwamba Mungu anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kumbe unapokuwa umeumbwa kwa utu mpya kwa namna ya kimungu, kumbe inataka kuwa ufanane na Mungu mwenyewe, kama lile andiko ilivyosema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Sasa ni wewe sasa kujifikirie, je, bado unaendelea kuwa na nia ya kidunia? Na kama uko katika nia ya kidunia, neno la Mungu limetushauri ya kwamba tusienende, tusifuatishe namna ya dunia ilivyo. Tukifuatisha namna ya dunia ilivyo, tutapotea. Haleluya. Dunia hii itatupoteza. Na ndio walio wengi ambao sasa hivi wanafuatisha namna ya dunia ilivyo, unajikuta kwamba sasa wanapoteza hata yale maadili ya kiroho, maadili ya Kikristo. Unapokuwa umeingia katika nafasi fulani na ukakuta kwamba kuna taratibu zilizoko katika kundi lile ambalo umejiungamanisha nalo, wewe umeshajiungamanisha na kundi la Kikristo, tayari umetoka katika kundi lile la dunia. Kwa hiyo namna ya wale Wakristo wanavyoenenda ndivyo na wewe inavyokupasa kuenenda. Kwa hiyo unapaswa kubadilika katika hali ile uliyokuwa nayo, unabadilika, unafuata hali ile ambayo unayo. Kwa mfano, katika dhehebu hili letu ambalo la kimotomoto, wale waliotutangulia tuliwakuta wana mwenendo wao ambao walipotuhubiri watuambia hivyo kwamba ukiingia kwetu Bwana, sisi tuko hivi, tuko hivi, utakutana na Yesu, Yesu wetu ni mzuri, Yesu wetu anapenda watu. Kwa hiyo na tabia yetu ni hii, ni hii. Ukishajiungamanisha na sisi, basi maisha yetu sisi tunaenda hivi. Unakubali na wewe unaingia katika kundi lile. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaenda pamoja, nyosha mkono. Amen. Unakubali, unazama ndani ya kundi lile kwamba na wewe unakuwa mmoja wao katika kundi lile. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufanana nao. Haleluya, ni kufanana nao. Wanatembea wamenyenyekea na wenyenyekea kama wao. Wanaingia saa 3 asubuhi kwenye ibada na waingia kama wao. Wanakataza kuvaa vimini na usivae kimini. Wanakataza suruali za kubana sana na wewe usibanishe suruali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba hatusuki nywele, basi na wewe usisuke, kwa sababu umekubali kuingia katika kundi lile. Nenda kama walivyo, utakuwa Mkristo ambaye tayari umeutoa mwili wako kuwa dhabihu mbele za Bwana, ambayo ni dhabihu iliyo hai tena takatifu. Neno takatifu ni usafi. Ina maana umekuwa ni safi ndani ya moyo, umekuwa ni safi katika tabia, umekuwa ni safi hata kwa mwenendo wako. Kwa hiyo haina lazima kuja ndani ya kanisa la Motomoto wakishakwambia kwamba sisi bwana hatuvai suruali ya kubana, wala hatuvai kwenye matako, wala hatuvai sketi ambazo ni kimini, wala hatusuki nywele. Ukishakubali basi achana na hivyo, fanana na wao kabisa. Utajikuta kwamba moyo wako unakuwa ni safi na salama, unakuwa na amani. Kumbuka neno letu kuu ni maisha mapya ndani ya Kristo.
Ulikuwa katika dunia, sasa umekuja kwa Yesu Kristo, basi ufanane na wale walioko ndani ya Kristo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, neno la Mungu linasema hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyoko sasa, kama alivyopenda Mungu Baba. Haleluya. Yesu Kristo alitoa uhai wake. Ina maana mwili wake umekuwa ni dhabihu, imekuwa ni sadaka ambayo ni ya kutuokoa sisi na dunia hii iliyo mbovu. Wewe mwenyewe ni shahidi, unafahamu wazi kwamba hii dunia ni mbovu. Bila kupata neema ya huyu Yesu Kristo, na wewe ungezama ndani ya dunia hii ambayo ni mbovu. Lakini kwa neema yake alitoa uhai wake ikawa ni dhabihu iliyo takatifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu ambazo sisi tulikuwa tumepelekea kuifuata dunia hii iliyo mbovu. Lakini yeye alitoa uhai wake ili atuokoe sisi ambao tulikuwa tumo ndani ya dunia. Sasa neno la Mungu linatushauri kwamba na wewe tena utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai tena ambayo takatifu. Hiyo ndiyo ibada yako. Haleluya. Haleluya. Angalia mwili wako, usiendelee kutumia kwa mambo ya dunia. Toa mwili wako kwa kumtumikia Mungu. Huwa yapo yale majira ya jioni jioni ambayo watu wanakuwa wametoka kazini, wamepumzika, wanahitaji sasa kufanya mambo yao. Hebu na wewe sasa mwili wako badala ya kwenda kwenye viti virefu, njoo hapa kanisani, fanya mambo ya kanisa hapa. Hata kama sio siku ya mafundisho, njoo ufagie, njoo ukote makaratasi hapa, unakuwa umeutoa mwili wako kuja kufanya kazi kuwa dhabihu katika Kristo. Haleluya. Tumeshawahi kufundishwa katika somo la kutoa sadaka kwamba ule muda wako tu ambao unakuwa umeupoteza kutoka nyumbani kuacha vitu vyako ni sadaka tosha. Sasa unapokuwa umechanganya ule muda wako ambao tayari ni sadaka mbele za Bwana, halafu umeutoa tena ule uhai wako ambao ungepeleka kwenye anasa, umekuja hapa umefanya kazi za Mungu hapa, umefanya usafi. Nilikuwa nashangaa sana katika mambo ya usafi hapa, mpaka tupangane kwanza, tutangaziane fulani aliyofanya usafi. Tumeshindwa kujitoa wenyewe, miili yetu ikamtumikia Mungu, ikawa ni dhabihu mbele za Bwana, ikawa hii ndio ibada. Ibada sio kuja siku ya Jumapili tu, kuja kuonekana kanisani kwamba nimekuja kwenye hiyo, sio ibada peke yake. Hata miili yetu tukitoa kwa dhabihu ni ibada tosha mbele za Bwana. Haleluya. Siku ya Jumapili kuja kutimiliza, tunakusanyika mahala pamoja kwa pamoja na kupeana maneno kama haya ya Mungu, kukumbushana na nini, lakini ipo njia nyingine ya kutumika pasipo kusukumwa, kwa kujitoa wewe mwenyewe kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kutukomboa sisi katika dunia hii ambayo ni mbovu, ambayo ilikuwa imetumeza. Sasa wewe umepata neema, Yesu Kristo amekukomboa, amekutoa katika dunia hii. Hebu mtumikie sasa, utumikishe huo mwili wako uwe dhabihu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji, angalia sana dunia hii ni mbovu. Neno la Mungu limetuambia wazi kwamba Yesu Kristo alikuja kutukomboa kutoka katika dunia hii ambayo ni mbovu. Kama wewe hujaona kuwa ni mbovu, labda hujakutana na changamoto. Haleluya. Hujakutana na changamoto. Badili maisha yako. Vaa utu mpya. Kubali kugeuzwa nia yako, ile nia uliyokuwa nayo.
Igeuke, mwelekee Mungu wako, umtumikie Mungu wako kwa kujiachia kabisa. Mwili wako uwe dhabihu mbele za Bwana, mbele za Mungu. Zama kabisa ndani ya Kristo. Mwili wako ufanane na mwili kama jinsi Mungu alivyotamka kipindi kile wakati ambapo alihitaji kutuumba, alivyotamka kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hivyo ule upendeleo uliopewa, hebu usiutumie kwa kumtumikia shetani. Ule upendeleo uliopewa kufanana na Mungu, na umepata neema, umekombolewa kutoka katika utumwa wa shetani kwa maisha ya dunia hii ambayo ni mbovu, tayari umekuja kuona uso wa Mungu. Hebu sasa fanana na Mungu mwenyewe. Matendo yako yawe matendo ya kupendeza Mungu. Nia yako iwe ni nia ya kumtumikia Mungu, isiwe nia ya kutumikia dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 inasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha. Fungua kitabu hicho uangalie. Leo Paulo anatukumbusha kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai tena iliyo safi ambayo ni takatifu. Sasa leo unaambiwa mwili wako baada ya kuutoa kumtumikia Mungu, mwili wako unautoa kwa kumtumikia shetani. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 amekwambia wazi, ukikataa kubadilika, ukavaa utu mpya, ukawa na maisha mapya katika Kristo, neno la Mungu limesema kwamba Mungu aliwaacha watu hao na wewe atakuacha. Fikiria Mungu akikuacha, sisi tutakuwa mgeni wa nani? Haleluya. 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 Mungu akikuacha utakuwa mgeni wa nani? Tamani sana kugeuzwa nia yako. Tamani sana kugeuzwa uwe mtu mpya, uwe na maisha mapya katika Kristo. Achana na maisha ya kuitamani dunia, achana na maisha ya kuitumikia dunia, achana na maisha ya anasa. Haleluya. Tamani sana kugeuzwa uwe na maisha mapya. Mungu asikuache. Mungu akikuacha, ndugu mpendwa, utapata shida. Walikataa kumsikiliza Mungu, Mungu naye akawaacha. Biblia inasema hivyo ya kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yanayowapasa. Haleluya. Sawa, ukishindwa kubadilika, ukishindwa kugeuzwa, ukageuka, ukamtumikia Mungu kwa kujiachia, ukaacha, ukaona kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida, na Mungu anakuacha, shetani atakubeba. Utakuwa mtumishi wa shetani, utakula raha za dunia, utakula anasa za dunia, lakini baadaye sasa nafasi yako ni katika ziwa lile liwakalo moto. Haleluya, Jehanamu. Lakini kwa kuwa bado tunakumbushwa na Paulo huyu bwana anatusihi kwamba tuvae utu mpya, tunao nafasi ya kugeuzwa. Kwa nini mpaka Mungu aje kuache? Na huku tayari umeshapata neema ya Yesu, ameshakutoa kule, amekuleta katika nafasi ya utakatifu, amekuleta katika nafasi ambayo ni salama, halafu ukose kugeuka na kuachana na yale ya dunia, ukose kuacha kuvaa suruali za kubana, Ukose kuacha kuvaa vimini, ukose kuacha hayo mambo ya misuko na maheleni. Achana navyo, hivyo ni vitu vya kidunia. Haleluya, haleluya. Geuka, umeshazama ndani ya Kristo, kuwa wa mtu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unakatazwa ukikubali ukayaacha, utakuwa dhabihu iliyo hai, utakuwa dhabihu takatifu endapo kama utakuwa umeacha, na utakuwa umeuvaa utu mpya ambao ni ule unaofanana na namna ya Mungu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, natamani sana na wewe utamani kugeuzwa, uvae utu mpya, uachane na yale ya kidunia. Badilika, badilika, badilika kuanzia leo, badilika. Haleluya. Kama yale ya dunia ulikuwa bado moyo wako unakutuma kuyatamani, nia yako inakutuma kutamani mambo ya dunia, anasa za dunia, mapambo ya dunia, kwa Yesu tunapamba roho zetu. Haleluya. Kwa Yesu tunapamba roho zetu. Nakumbuka mimi nilipokuwa bado mtoto mdogo, hebu naomba nikupe historia hii ndogo ambayo ni fupi sana. Kwanza fahamu ya kwamba mimi nilianza shule mwaka 1970. Nilianza darasa la kwanza. Haleluya. 1970. Sikwambii kwamba nilizaliwa lini, hapana, ila nilianza shule mwaka 1970. Nimemaliza darasa la saba mwaka 1976. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka 78 kukatokea vurugu ya vita, Idi Amin akaivamia Tanzania. Sasa vijana wote ambao walikuwa wamemaliza darasa la saba na wengine ambao wako mtaani tu, tukashawishiwa kwamba twende jeshini ili angalau tukazibezibe nafasi ambazo zimepungua katika jeshi. Haleluya. Na mimi nilitamani kwenda, lakini katika familia yangu ndani ya tumbo la mama nilibahatika kutoka mwanaume huyu mmoja, wengine wote ni kina dada. Mama akasema, oh, wewe ndilo jicho langu, alafu nikuache uende jeshini? Hapana. Nikamsikiliza mama, nikatii, sikuenda. Sasa niliendelea kuwepo hapo, nafanya kazi zangu ndogo ndogo za kitoto na nini, lakini ilipofika mwaka wa 79 niliamua sasa kuanza maisha mapya. Nikaanza kwenda safari za kutafuta tafuta. Kwa bahati nzuri nikabahatika, ilipofika mwaka wa 80 nikapata nafasi ya kazi bandarini. Nikawepo kule pale bandarini nikafanya kazi muda kama wa miaka 4 hivi. Nilipotoka kwenye nafasi hiyo nikarudi kijijini. Pale kijijini ilikuwa ni mwaka wa 84. Nikaanza sasa kazi za kodi ya kichwa kwa watu wote ambao wamefikia umri wa kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Sasa watu ambao walikuwa wamemaliza darasa la saba ilikuwa ni dili kweli kweli. Haleluya. Wao walikuwa ni wasomi. Nikabahatika kupata nafasi ya kuwa karani wa ukusanyaji wa mapato hayo ya halmashauri ya wilaya. Nimeendelea kufanya kazi hizo. Sasa ujue makarani nao wakiwepo kijijini, basi unakuta kwamba wanathaminiwa kama watu ambao ni wafalme kweli kweli. Sababu mtu ambaye alikuwa na kodi alikuwa anakuja kulia ili angalau nimsamehe samehe, nimtafute kidogo, lakini angalau ametoa kiasi. Nimeenda kuishi katika hali hiyo kama vile Zakayo ambaye alikuwa anakula hata pesa ambazo sio za kwake, alizulumu. Lakini ilipofikia mwaka wa 91 Yesu akanigusa, nikampokea Yesu. Baada ya kuwa nimempokea Yesu, nilikuwa bado niko katika kazi hiyo, lakini nikajikuta kwamba kazi hizi na huyu Yesu ziko tofauti kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu pombe ndio zilikuwa zenyewe, sijui nini, mambo yote ya nasi yalikuwa kwa makalani. Haleluya. Lakini baada ya kuwa nimempokea huyu Yesu Kristo, nikabadilika. Nikajikuta kwamba nikiendelea kukaa katika nafasi hii na kazi zenyewe zilizo nyingi ni za ukusanyaji wa mapato upande wa mambo ya pombe sijui nini. Nikaenda ofisini nikakabidhi vifaa. Haleluya. Nikasema kwa nafasi hii, ngoja kwanza nimtumikie huyu Yesu, nione maisha yangu yatakuwaje. Nikawa nimebadilika. Haleluya. Basi nikawa nimepata mabadiliko ya kugeuzwa, nikawa na maisha mapya. Haleluya. Wapo watu ambao tulikuwa tukishirikiana katika nafasi hizo walinishangaa kabisa. Kwanza hawakuamini kama kweli kabisa nitaacha kazi na sitoendelea kulewa pombe. Lakini kwa kuwa tayari nilibadilishwa, niligeuzwa, nikachukua nafasi ya kutumika kwa maisha mapya, sikurudi tena huko, na watu walishangaa. Haleluya. Piga makofi kama unanitendea Bwana. Hakika miaka hiyo watu ambao walikuwa wamemaliza darasa la saba walikuwa ni wasomi wazuri sana, na ndio maana tulipata nafasi hizo ambazo tulikuwa tukikusanya mapato na tunawakilisha vizuri, serikali iliendelea kutupenda. Lakini huyu Yesu naye akawa amenipenda zaidi, nafasi hiyo nikaiacha. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo na wewe yawezekana unayo mambo fulani fulani ambayo yamekukamata ya kidunia, ambayo unaona kwamba nikiendekeza kuzama ndani ya Yesu huko nitakwama. Toka huko, njoo kabisa, zama kwa Yesu moja kwa moja, mzima mzima, atakubadilisha na utakuwa na maisha mapya. Haleluya. Na baada ya kuwa mimi nilitoka kule nikazama ndani ya Yesu na naendelea kutumikia mpaka sasa, na ndio bado naliona kwamba bado mwili wangu uko soft. Haleluya. Ningekuwa kama bado niko kule, naamini kwamba nilikuwa nimeshazeeka zaidi ya hapo. Lakini huyu Yesu anabadilisha. Kwa hiyo naomba kubali kubadilika. Toka huko. Inawezekana huko uliko mimi nakuangalia hivi, labda hata sura yako inataka kuwa kuzeeka zeeka, hakuna tumikia nafasi mbili. Kwa shetani huko, kwa Yesu huko. Toka kabisa huko kwa shetani, zama kabisa moja kwa moja. Achana na hayo mambo ya dunia. Achana na anasa za dunia, achana na tamaa za dunia. Zama kabisa, njoo kwa Yesu. Toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Geuka, geuzwa, uwe mpya. Haleluya. Geuka uwe mpya. Achana na mawazo ya kidunia. Kijana, acha kubana suruali. Haleluya. Niko upande wenu vijana. Mara nyingi unakuta kijana anakuja suruali imeanzia hapa imebana mpaka hapa. Hata sijui kuvua huwa unavuaje. Haleluya. Nilifurahia siku moja askofu alimtimua kijana mmoja hapa akasema toka haukufai. Alikuwa ametuvalia suruali ya Kihudi. Kwa hiyo vijana wa kanisa hili angalieni sana, ipo siku mtatimuliwa. Haleluya. Haleluya. Geuka, kubali kugeuzwa. Kubali kugeuzwa nia yako ya kidunia. Kubali kugeuzwa, kugeuka, ugeuke nia yako ya kidunia, achana nayo. Fatana na matakwa ya Yesu Kristo. Fatana na mwenendo ya Kipentekoste motomoto. Acha kutuvalia suruali, acha kutuvalia kimini. Kwa mfano ukivaa kimini halafu kaja kuimba hapa na watu wakushangaa wewe, halafu utashindwa na jinsi gani tusikilize ule ujumbe unaotoa katika kuimba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niwapongeze sana wana wa Eden, sketi zenu ni nzuri, ni ndefu, mnavaa vizuri na mnamwimbia Bwana. Sasa nia zenu sasa badilisheni moja kwa moja, zameni ndani ya Yesu. Haleluya. Na kama ndani ya kwaya wapo ambao wanaendelea kusuka, acheni kusuka. Yesu hataki. Yesu hataki. Tena moto moto hatutaki watu wanaosuka. Wanakwaya anzeni kuacha, msisuke. Na hao walioko huko watawafuata nini? Haleluya. Ukisimama hapa na msuko na yule aliyoko kule akiona hata mwimbaji amesuka, haachi. Nyinyi ni wainjilisti tosha. Na mimi ningekuwa nimesimama hapo mbele zenu nimevaa suruali ya kubana, nisingekuambia kwamba acha kuvaa suruali ya kubana. Lakini suruali yangu iko vizuri.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuvae utu mpya, tuwe na maisha mapya katika Kristo Yesu. Kama nilivyowaambia kwamba katika kitabu hiki cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema kwamba walivyokataa. Sasa na wewe kama umekataa kugeuka, umekataa kutoa mwili wako kuwa dhabihu, Mungu atakuacha. Haleluya. Haleluya. Usitamani kuachwa na Mungu. Usitamani kuachwa na Mungu. Tamani kugeuzwa. Uvae utu mpya. Uwe na maisha mapya katika Kristo. Toka huko katika dunia. Dunia ina wenyewe. Neno la Mungu linasema kwamba acha wafu na wafu wakazikane huko. Sasa uko kwa Yesu, mbona unajichanganya kule? Utamletaje yule? Haleluya. Badilika, usifanane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sikiliza neno la mwisho ambalo Paulo aliliongea kwa Waefeso. Ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Inasema hivi: kwa sababu hiyo, mnanisikia? Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Haleluya. Funua wewe mwenyewe andiko hilo, Efeso 5 mstari wa 17. Biblia inasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ni yapi yaliyo mapenzi ya Bwana kwako? Ni yapi yaliyo mapenzi ya Bwana kwako katika maisha yako? Kama hujafanywa upya, huwezi kuyafahamu mapenzi ya Bwana. Huwezi kuyafahamu. Lakini amesema kwamba msiwe wajinga. Haleluya. Sio mimi, ni andiko. Msiwe wajinga. Fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kubali kugeuzwa ili uyafahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kama hujageuzwa huwezi kufahamu. Haleluya. Kama hujageuzwa huwezi kufahamu. Wahubiri watahubiri we, lakini ukiwa hujageuzwa huwezi kufahamu mapenzi ya Bwana. Lakini ukigeuzwa utayafahamu, ukiacha ujinga kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo tuache ujinga, ndugu wapendwa, tuachane na mambo ya dunia, tuachane na anasa za dunia, tutoke huko tuelekee huyu Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani, alijitoa nafsi yake, alitoa uhai wake kwa ajili ya ukombozi wetu. Hebu na wewe sasa mwili wako huo utumikishe kwa dhabihu iliyo hai tena iliyo takatifu. Uvae utu mpya katika Bwana ili uweze kuwa na maisha mapya ambayo yanampendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Badilika ndugu mpendwa. Badilika, vaa utu mpya. Toka katika dunia. Badili nia yako hiyo ulionayo. Mwelekeze Yesu Kristo atawale maisha yako. Yeye yuko tayari kukugeuza endapo kama wewe mwenyewe kwa binafsi yako huwezi, lakini ukimwachia huyu Yesu maisha yako yote atakugeuza na utabadilika. Utashangaa, utajikuta kwamba umebadilika, umekuwa na maisha mapya sasa ndani yake. Kwa hiyo kubali kugeuzwa, Kubali kutumika, kubali kuwa na nia ya Kikristo, usiendelee kuwa na nia ya kidunia. Tamani kutoachwa na huyu Mungu, tamani kukumbatiwa na Mungu. Neno la Mungu limesema kwamba walipoyakataa maneno ya Mungu, walipokataa kumsikiliza Paulo, Mungu naye aliwaacha, wakafanya yale yanayopasa kufanya ya kidunia, waliendelea kuhangaika ndani ya dunia. Bado ameendelea kutusisitiza na kutushauri kwamba tusiwe wajinga. Kuanzia leo basi tutoke huko, tusiwe wajinga, bali tumfuate Yesu Kristo. Kubali Yesu atawale maisha yako ili uvae utu mpya, uwe na maisha mapya katika Kristo. Mungu atubariki.